Sio kuingiza mkia kwenye miguu. Sisi wote tunamheshimu sana President Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta ndiye alituweka wote katika the different positions that we hold in the Jubilee Party. Na hakuna mtu yeyote katika mrengo huu wa Jubilee ambaye ame disrespect President Uhuru Kenyatta. Yeye anabaki kama tunamheshimu kama aliyekuwa rais wa nchi ya Kenya, tunamheshimu kama aliyekuwa kiongozi wa chama cha Jubilee, na bado hata wakati huu akiwa nje bado yeye ni mtu, he's an elder, he's a person who can give us counsel, ni mtu ambaye akituita bado tutaenda na atuambie kwamba mwelekeo ni huu ama mnafaa kujadili hivi. Mheshimiwa Sabina Chege hakumtoa Uhuru Kenyatta katika kiti kama watu wengi wanavyodhania, ama kumng'atua ama NEC ya Jubilee kumtoa ama kumfuta kazi Uhuru Kenyatta. Hiyo si ukweli. Ya mheshimiwa ambaye ni former president, wakati tu wake according to the law, the retirement benefits law inasema kwamba ukimaliza miezi 6 baada ya kuwa rais hauwezi kuwa kiongozi wa chama cha kisiasa. Hiyo ndio itafanyikia hata Rais William Ruto wakati atatoka katika kiti miezi 6 baadaye hawezi kuwa kiongozi wa chama cha UDA. Hiyo ni sheria. Hiyo sio kwamba kuna mtu alimng'atua, hapana. Na napenda sana hiyo kama out very clearly. Wabu watu wengi wanadhani kwamba Mheshimiwa Sabina Chege anapigana vita na Uhuru Kenyatta. Sio ukweli kabisa. Sisi wote tunamheshimu aliyekuwa rais. Sisi wote tunamheshimu aliyekuwa party leader wetu for the many reasons and is also an elder of this country and a statesman.